Taarifa kubwa kutoka nchini Uganda, tunaambiwa kwamba aliyepatikana na mafuvu ya vichwa vya binadamu nchini Uganda kule kushtakiwa. Mwanamume mmoja raia wa Uganda anayedaiwa kupatikana na mafuvu 24 ya vichwa vya binadamu huenda alikuwa akiyatumia kutoa kafara ya binadamu na anaweza kufungwa jela maisha, polisi wameiambia BBC. Msemaji wa polisi katika jiji la Kampala, Patrick Onyango, amesema kwamba mshukiwa huyo anafahamika kwa jina la Odamilia Godfrey atafunguliwa mashtaka chini ya sheria ya kuzuia na kukataza kafara za kibinadamu. Mabaki ya wanyama pamoja na ngozi pia yamepatikana katika hekalu la Bwana Godfrey katika viunga vya mji mkuu wa Kampala. Polisi wanasaka madhabahu ya Bwana Godfrey kwa matumaini ya kupata mabaki ya binadamu zaidi. Tunamshtaki kwanza chini ya sheria ya kuzuia na kupiga marufuku kafara ya binadamu ambayo inakataza mtu kuwa na sehemu za mwili wa kibinadamu pamoja na vifaa ambavyo vinavyoonyesha kafara ya binadamu. Pia iwapo atapatikana na hatia atatumikia kifungo cha maisha jela. Bwana Godfrey anadaiwa kuwa ni mganga wa kienyeji pamoja na mitishamba. Hata hivyo, chama cha waganga wa jadi nchini humo kimejitenga naye. Hii si mara ya kwanza kwa ugunduzi huo wa kushtua na kufanywa chini ya Uganda katika wiki za hivi karibuni. Mwezi uliopita polisi walipata mafuvu 17 pamoja na vichwa vya binadamu kutoka kwenye kaburi moja katika wilaya ya kati ya Mpigi, yapata kilomita 41 kutoka nchini Uganda. Wanasema kwamba ugunduzi huo wote umehusishwa na kafara za kibinadamu kwa madhumuni ya kitamaduni. Baadhi ya watu katika nchi nyingi za Kiafrika wanaamini kwamba hirizi za uchawi zinazotengenezwa kutoka katika viungo vya mwili wa binadamu vinaweza kuwaletea bahati nzuri, kwa mfano utajiri au kulaani adui zao.